Batukha kwakhadukha lero. Bakholia barekebisha misala batukha soli.
Sasa umanye litore lolo likhomera musala ine nini iliyokho ne uremeta.
Kitu utakuwa unaweka tu kila siku kila siku kila siku kwa sababu hii miti ilianguka kitambo. Sisi tusharipoti kwa Kenya Power, wanajua ya kwamba miti imeanguka. Hata ukikuja pale utapata watu wa Kenya Power wamekuja hapa wameshika hiyo miti na frame. Mimi nashangaa frame ndio inatengeneza stima ama mpaka watengeneze waweke miti, kwa sababu mti umeanguka. Na Kenya Power wamekuja wanajua tu hiyo miti imeanguka.
Unajua hata sisi mahali tunapata hii kama imelala tunapeana ripoti.
Hata mwenye aliangusha miti kwa waya ameenda mpaka Kenya Power, amewaambia ya kwamba miti ilianguka kwa waya na imekatika.
Hizi
So akawasi wakuje watengeneze hiyo waya, lakini mpaka saa hii hatujaona watu wa Kenya Power. Mpaka wakati mtoto amekufa ndio watu wa Kenya Power wamekuja wakaangalia tu, hata saa hii hawajatengeneza chochote, lakini hiyo miti bado iko.
ripoti zishaenda.
So sisi tunaomba tu watu wa Kenya Power, tafadhali, mumejua ya kwamba hii miti ni mbaya, imeoza na inastahili nyinyi mkuje mrekebishe miti, kwa sababu hiyo ndio kazi yenu. Sasa mumewacha miti mpaka imeanza kuua watu hapa, na tunahofia hata pengine huenda inaweza watu wengine wengi.
Tuko na muti imeanguka hapa, imemaliza mwaka mmoja. Alafu tuko na waya ya hiyo muti ilimekatika, imemaliza karibu mwezi nayo. Hiyo waya mtoto alikanyaga kwa hiyo waya kama anakula kumbe kumbe, hiyo ikamuua. Mtoto alianguka hapo hapo, sikujua amekufa. Wenye alikuja kumtoa mtoto wa miaka 14, tukakimbizana naye. Watu wa Kenya Power tumewapelekea ripoti. Kazi yao ni kukuja kukata stima mbio mbio. Hata akikupata kwa mlango ama anakuja kukata stima anaweza kuvunja. Tunaomba serikali mtusaidie, hatuna mbele wala nyuma. Mimi ni mama mjane, sina mbele sina nyuma.
Kwa majina ni Samson Were Sodio. Mimi ni baba wa mtoto. Tumehuzunika sana stima kuua mtoto yetu. Tuko na huzuni sana. Tunaomba tu serikali iwajibike na watu wa Kenya Power wajibike kwa kazi yao, sio utaratibu wa kazini. Hii waya watengeneze, hii stima watengeneze, isiendelee kuua watoto.
Kwa majina naitwa Ernest Julia. Mimi niko na huzuni kumpoteza brother yangu juu ya stima. Naomba serikali na Kenya Power mtusaidie. Tulikuwa watatu, tumebaki wawili. Sisi ni mayatima. Naomba mtusaidie.
Wakati nilisikia nduru ndio nikakuja, kuna miti ilikuwa hapo yenye imekauka, nikamgonga alafu nikamvuruta, ndio nikambeba nikaenda nyumbani nikipiga nduru, ndio tukakutana na mama, tukasaidiana tukapeleka mtoto nyumbani, ndio wakampeleka hospitali alafu akakufa. Tunaomba serikali itusaidie.
Hii miti ilianguka kitambo. Sisi tusharipoti kwa Kenya Power, wanajua ya kwamba miti imeanguka. Hata ukikuja pale utapata watu wa Kenya Power wamekuja hapa wameshika hiyo miti na frame. Mimi nashangaa frame ndio inatengeneza stima ama mpaka watengeneze waweke miti, kwa sababu mti umeanguka.
Sasa ni ingine hata unashindwa. Ai. Bwana.
Na Kenya Power wamekuja wanajua tu hiyo miti imeanguka. Hata mwenye aliangusha miti kwa waya ameenda mpaka Kenya Power, amewaambia ya kwamba miti ilianguka kwa waya na imekatika. So akawasi wakuje watengeneze hiyo waya, lakini mpaka saa hii hatujaona watu wa Kenya Power. Mpaka wakati mtoto amekufa ndio watu wa Kenya Power wamekuja wakaangalia tu, hata saa hii hawajatengeneza chochote, lakini hiyo miti bado iko. So sisi tunaomba tu watu wa Kenya Power, tafadhali, mumejua ya kwamba hii miti ni mbaya, imeoza na inastahili nyinyi mkuje mrekebishe miti, kwa sababu hiyo ndio kazi yenu. Sasa mumewacha miti mpaka imeanza kuua watu hapa, na tunahofia hata pengine huenda inaweza watu wengine wengi.
Tuko na muti imeanguka hapa imemaliza mwaka mmoja. Alafu tuko na waya ya hiyo muti ilimekatika imemaliza karibu mwezi nayo. Hiyo waya mtoto alikanyaka kwa hiyo waya kama anakula kumbe kumbe, hiyo ikamuua. Mtoto alianguka hapo hapo, sikujua amekufa. Mwenye alikuja kumtoa mtoto wa miaka 14 tukakimbizana naye. Watu wa Kenya Power tumewapelekea ripoti. Kazi yao ni kukuja kukata stima mbio mbio. Hata akikupata kwa mlango kama anakuja kukata stima anaweza kuvunja. Tunaomba serikali mtusaidie, hatuna mbele wala nyuma. Mimi ni mama mjane, sina mbele sina nyuma.
Kwa majina ni Samson Were Sodio. Mimi ni baba wa mtoto. Tumehuzunika sana stima kuua mtoto yetu. Tuko na huzuni sana. Tunaomba tu serikali yajibike na watu wa Kenya Power wajibike kwa kazi yao, sio utaratibu wa kazini. Hii waya watengeneze, hii stima watengeneze, isiendelee kuua watoto.
Kwa majina naitwa Ernest Julia. Mi niko na huzuni kumpoteza brother yangu juu ya stima. Naomba serikali na Kenya Power mtusaidie. Tulikuwa watatu tumebaki wawili. Sisi ni mayatima, naomba mtusaidie.
Wakati nilisikia nduru ndio nikakuja. Kuna miti ilikuwa hapo yenye imekauka, nikamgonga alafu nikamvuruta, ndio nikambeba nikaenda nyumbani nikipiga nduru, ndio tukakutana na mama, tukasaidiana tukapeleka mtoto nyumbani, ndio wakampeleka hospitali alafu akakufa. Tunaomba serikali itusaidie